Akiwa anaongoza County Enforcement RS. Basi vikosi vyetu vikija kupita mbele ya jukwaa, kikosi cha kwanza cha Kenya Police kikiongozwa na Chief Inspector Jefferson Doli na Sergeant Peter Wafula, maridadi kabisa mbele ya jukwaa. Kikosi cha pili Administration Police, polisi wa utawala, wakiongozwa na Senior Sergeant Kemei. Kikosi cha tatu cha Kenya Prisons wakiongozwa na Sergeant Cheruiyot wanapita mbele ya jukwaa.
Antidote ya kansa kwa ule mtu ambaye kwamba ako na maradhi ya kansa, ina expel hizo cancer parasites kwa mwili, inazitoa zo. Serikali inabidi iangalie sekta ya mitishamba na izindue na itoe chini, iweke pahali sehemu ambayo kwamba watu watafanya nini, watasaidika. Kwa sababu sisi wadaktari wa mitishamba shida kubwa hatutambuliki, na tuna elimu ya kusaidia jamii, tuna elimu tena nzuri ya kusaidia jamii. Alafu wale madaktari ambao kwamba wengine ambao kwamba hawana ujuzi kuhusu dawa za kisawasawa, pia serikali iwasanye na iwafanyie interview kila moja na wawe registered kama wengine vile tumekuwa registered, na tutoe hizo ujuzi kisawasawa bila kujificha ficha, kwa sababu serikali ikituangazia kila mmoja atatoa elimu ambayo kwamba ameweka kwa store, ataitoa, kwa sababu tuko na elimu nyingi. Mfano mimi nimefunzwa na wazee wangu mitishamba dawa aina 300, sio mbili ambayo kwamba mnaona hapa ama kadhalika. Hizi ambazo ziko hapa ni aina 50, 250 sijazitoa bado. Sasa serikali ikifanya nini? Ikituweka sawasawa na ituinue kwa kuweza kuifikisha hiyo ujumbe na huduma kwa wananchi, tutaizitoa zile elimu zote kwa store yenye tuko naye, kwa sababu mitishamba ziko kwa sehemu tofauti tofauti. Kuna mbegu za miti, kuna mizizi za miti, kuna matawi za miti, kuna ngozi za miti, kuna filaments ambazo kwamba zinatoka kwenye maua fulani za miti ni ambazo ni dawa za ajabu. Na hizi dawa za mitishamba ndani yake iko na kitu inaitwa healing powers from God. Yaani Mwenyezi Mungu ameweka dawa moja ina madini zaidi ya 20. Hizo madini ukigawanyisha hizo madini unapoteza nguvu ya ile dawa vile Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameiweka ndani. Ukiitumia vile imeumbwa na Mwenyezi Mungu ndivyo utakavyosaidika vyema bila tatizo yoyote.
Ndio.
Sasa hizi mitishamba inabidi tuzitumie ikiwa natural herbs, no additives, no preservatives, no chemicals.
Sasa wacha
Kwa hivyo sasa wewe unafurahia sasa
hii ni ambayo.
watu wengi siku hizi wameamini India ndio kuna matibabu
Na matibabu tuko naye hapa hapa.
hapa hapa, na umepea viongozi wa kaunti waweze kupeleka kwa mahabara itambulike, ndio.
Hilo ndo jambo ambalo kwamba inatakana viongozi wa juu waatilie maanani na waatilie maanani sana kwa sekta ya mitishamba.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio maana tuko Sisibo Cultural Exhibition ili viongozi wafanye nini? Wajue tuko hapa kwa ajili ya afya ya wananchi wa Kenya ili tujenge taifa.
Sasa wewe kama watu 10 watu 5 wamekutambua, wale wamekuja hapa, na hao wengine watakujua namna gani?
Naam. Sasa hiyo itabidi iweze kufanya nini kuwafikia kila mtu kwa pengine media na viongozi waiangazie, na department ya culture pia ifanye nini, iweze kuelezea vizuri watu watumie mitishamba, kwa sababu ndio tamaduni asilia ya mitume na manabii.
Ndio, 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 ndio.
Vile walitufundisha kwa vitabu vitakatifu, kila kitu iko ndani ya vitabu vitakatifu upande ya tiba. Ukiingia sekta ya tiba utapata hizi madawa zote ziko. Sasa shida ni moja, ni ile watu hawajui jinsi ya kuchanganya hizi madawa na kuziweka kwa zile formula na vile ya kuitumia, kiwango ya kutumia, muda wa kutumia, hiyo ndio tatizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tuko hapa kwa sababu hiyo, ili tuwasaidie watu. Na itakuwa vyema zaidi waweze kuangazia ili watu wapate huduma, na tuko hapa kwa ajili yao.
Ndio.
Na tuko
Asante. Shida kubwa ni kansa, si pesa, ni kansa.
kansa, kwa sababu ya taifa kansa. Ni kweli,
Kansa inaua kuliko hata simba ama risasi.
ni kweli, ni kweli,
Kwa hivyo nataka ufanye juu chini, uhakikishe ifikie hii habari yako, ifikie kila Mkenya pale aliko, na uwaelezee unapatikana katika North Rift sehemu gani.
ifikie kila mwananchi. Ni kweli. Tunapatikana Eldoret, Uasin Gishu County, Moi Street, Hotel Baron, room number 5.
Ndio,
Tuko hapa ni tumeweka headquarter tuweze kufanya nini?
ndio,
Kusaidia wananchi, tuwahudumie. Hatuwezi kuzunguka kwa wananchi wote kwa sababu watu ni wengi wagonjwa, na sisi ndio tuko wachache ambao kwamba tunaweza kuwasaidia.
ndio, ndio,
Itabidi waje mpaka penye tuko ili wasaidike.
ndio.